Ni saa za kuhesabu tu kabla ya wanafunzi kuanza kurejea shuleni kwa masomo miezi 10 baada ya shule kufungwa kutokana na tandavu ya corona. Na huku wazazi wakiwa kwenye mipangilio ya lala salama kuwaandaa wanafunzi, serikali imetoa hakikisho kuwa imejiandaa, kama anavyoarifu Steve Shitera.
Ni mkutano maalum wa mawaziri ulioandaliwa kutoa mustakabali wa elimu nchini.
Now,
Waziri Magoha akikiri kwamba janga la corona limeathiri pakubwa masomo, lakini akawahimiza washikadau katika elimu kuwa kuna haja ya kuanza pale walipotia nanga mwaka jana.
By the way, most people don't know that learning under a tree is extremely healthy because the trees remove carbon dioxide and give more oxygen. So don't criminalize the thought of having the children learning outside.
Mawaziri hao wakiwa na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watakuwa salama shuleni, kwani mikakati iliyowekwa na serikali kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona ni timilifu.
We have discussed several ways in which we are going to support our education sector to get back to business and get back actively effective tomorrow.
We have instructed and pleaded with the parents, most of who can buy masks, to buy at least 2 reusable masks, and including those others in the PP1 and PP2 that cannot afford masks. Masks shall be made available to them.
Ni wazi kwamba ni kipindi cha lala salama kwa wazazi na wanafunzi waliokuwa wakijiandaa kwa ajili ya masomo kuanzia kesho asubuhi. Katika baadhi ya shule maandalizi yameshika kasi, huku wasimamizi wakihakikisha kwamba hapaharibiki jambo wanafunzi watakapotua shuleni tayari kwa masomo. Shule ya msingi ya Moi Avenue Primary ni miongoni tu mwa shule za umma ambazo zimejiandaa kuwakaribisha wanafunzi ifikapo kesho asubuhi Jumatatu tarehe 4 kwa muhula wa pili. Kando na shule za umma, shule za kibinafsi ziliathirika pakubwa na janga la corona, na kunazo zilizofungwa kabisa na hazitafunguliwa tena baada ya kuwekwa chini na janga hili. Hata hivyo, kuna wale waliojifunga mkanda na wanasema kuwa kufunguliwa kwa shule ni habari njema kwao.
Kwamba wanafunzi ambao tumewapeza tumewakosa kwa siku nyingi, karibuni sana. Wanafunzi wa kutwa wataingia Jumanne tarehe 5 na wabweni wanakuja kesho Jumatatu. Tumeweka taratibu na mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba silabasi na mtaala unafuatwa na kuhakikisha kwamba umetimizwa kwa kiwango kinachofaa.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi.